Next order, clerk.
Saa chache tu baada ya Seneti kuidhinisha hoja ya kuhalalisha kamati ya mazungumzo ya kutafuta maridhiano ya pande mbili za kisiasa, vikao vilirejelewa chini ya uongozi wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Kikao cha leo kilikuwa cha kutia saini mkataba wa kuongoza mazungumzo pamoja na ajenda za mazungumzo. Kamati hiyo ya watu 10 iligawanya masuala yatakayojadiliwa katika makundi matano: masuala ya katiba ambapo kumeorodheshwa gharama ya maisha na usawa wa jinsia. Mengine ni masuala ya uchaguzi, IEBC, ukaguzi wa uchaguzi uliopita pamoja na ugavi wa mipaka. Swala la tatu ni kutambuliwa kikatiba kwa hazina tofauti ikiwemo ya CDF. La nne likiwa kuweka afisi za taifa kwenye katiba, hii ikiwa ni pamoja na afisi ya mkuu wa mawaziri na kiongozi wa upinzani. La mwisho likiwa ni uaminifu wa vyama na demokrasia ya vyama vingi. Hata hivyo, swala la IEBC limeonekana kama kizungumkuti, kwani kikao cha leo kilitumika kujadili mustakabali wa kamati ya IEBC. Kikao kiliipa kamati hiyo idhini ya kuendelea na shughuli iliyoratibiwa.
On the question of whether we are able to stop the selection panel, we are not writing to them to stop doing their work. It's just to take what has been described by the Honorable Eugene Wamalwa in our meeting as judicial notice of the ongoings of this national dialogue team. Therefore, even as they progress their work, then they take note that it's part of the issues that we are engaging on.
IEBC ikiwa miongoni mwa masuala ya kujadiliwa katika vikao hivyo, kamati hiyo imeandikia barua kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC kuifahamisha kuwa ni miongoni mwa ajenda ya mazungumzo.
You never know. You never know. You could end up with a reconstitution of the panel itself. You never know. Everything is on the table.
We really don't speculate on what will come out of the dialogue process. Therefore, when we engage, that's why we ask them to kindly take judicial notice that it's one of the issues on the table.
Kamati hiyo iliyoteuliwa mnamo wa Februari na Rais William Ruto itatarajiwa kufika mbele ya kamati ya Bomas.
We continue to reiterate that this is serious national work. If ever there was a moment that this country should come together, it is now.
Kamati ya mazungumzo inatarajia kupata ufadhili wa fedha kutoka kwa serikali na vilevile wahisani. Kamati hii inatarajiwa kurejea vikao vyake Ijumaa wiki hii, ambapo inatarajiwa kuwa watajadili ajenda kuu za umuhimu, huku Wakenya wakitarajia kuwa baadhi ya zile masuala ambazo zinawahusu zitakuwa za kipaumbele. Martin Opio, Runinga ya K24, ukumbi wa Bomas, Nairobi.